Naitwa Benson Msechu, ni mtaalamu wa upana mambo ya uhandisi wa sauti, lakini pia anafanya pia mambo ya acoustic treatment. Na tunaendelea na somo letu ambalo kutawala vifaa vyako vya mziki na ni kanuni za msingi tunaongea. Kwa hiyo ukitaka kuwa mbobezi au kuwa expert kwenye hili eneo ni lazima ujifunze vitu vidogo vidogo ndio vya msingi sana, hasa vinavyoingia kwenye mixer. Na leo nataka tujifunze zaidi namna gani ya kuingiza sauti kwenye mixer yako. Na tunaposema kuingiza sauti ya vyombo vyako kwenye mixer, ufahamu kabisa kwamba kuna viwango tofauti tofauti ya sauti ambavyo vifaa mbalimbali vinatoa. Na kwenye tasnia hii ya mambo ya uhandisi wa sauti zipo kama aina nne. Aina ya kwanza tunaita mic level, aina ya pili tunaita instrument level, aina ya tatu tunaita line level, na aina ya nne tunaita speaker level. Na tunaweza kusema aina zote hizi tukazigawanya maeneo makubwa mawili, tukasema mic level na line level. Na kwenye line level ni aina ambayo pale tunapata ziko kama mara mbili. Kuna ambazo zile ambazo ni professional, maana yake ni level au viwango vya kitaalam zaidi. Na viwango vingine ni viwango ambavyo ni vya watumiaji, hata consumer level. Kwenye hizi professional level ni viwango ambavyo vifaa vile vimetengenezwa vinakuwa vina uwezo wa kutoa output kitaalam kuanzia 4 dBu ambaye au ni sawasawa na kusema ni 1.228 volt. Wakati hizi ambazo ni viwango vya watumiaji ni hivi viwango ambavyo tuseme kama vya DVD au vya DVD deck viko kwenye viwango hivyo ambazo output zao ni hizo, au kwenye hizi home theater ambazo za nyumbani, speaker za nyumbani za muziki, system za muziki za nyumbani huwa zinatoa kwenye hivyo viwango ambavyo ni minus 10 dBV ambayo ni sawasawa na 0.316 volt. Lakini viwango hivi ambavyo ni microphone level ni viwango ambavyo ni vidogo ambavyo ni in terms of millivolt. Sasa lazima ujue hizo tofauti zinakuwaje, na sasa hivi nataka nikupitisha sasa moja kwa moja kwenye practical, nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukaingiza sauti yako kwenye mixer level, kwa sababu usipojua hivi huwezi kupata sauti ambayo ni nzuri na ni bora na yenye kushangaza. Okay. Hapa nina Mackie Mixer ni 1202 VLZ3. Hii ni channel 12 mixer, na tunasema kwamba kimsingi kwamba mixer imegawanyika maeneo makubwa mawili, input na output. Upande wa input tunaita channel strips. Ehe, na kwenye channel strip hizi zimegawanyika mara mbili. Kuna channel ambazo ni za mono na channel ambazo ni za stereo ambazo ziko ni 1, 2, 3, 4. Tukisema stereo maana yake ni mbili, kwa hiyo unakuwa upande wa left and right, left and right. Kwa zikiwa stereo 4 mara mbili inakuwa ni 8. Kwa hiyo kuja kujumlisha na hizi mono ambazo ni 4 tunapata 12. Sasa ninachotaka tukiangalia leo zaidi, nataka tuangalie kwenye upande wa kuingiza sauti kwenye hizi input ports hapa. Tuna aina kwenye hii mixer tunaona kuna aina kubwa mbili za input au viwango vya signal ambavyo vinatakiwa viingizwe kwenye hii mixer. Kuna line na hiki kiwango kingine kinaitwa XLR au line mic level and line level. Mic level mara nyingi tunaona iko hapa na XLR. Kama unaona XLR kwa hapa, labda nikuonyeshe vizuri. Hii ni XLR na hii hapa ni jack ambayo inaweza kuwa ni TS au TRS. Sasa tukisema jack, wale ambao hawafahamu jack, naweza nikaonyesha jack hii ni jack TS. TS maana yake ni tip na hii S ni sleeve. Kwa hapa ndo naingiza kwenye hii port hapa ya jack. Lakini XLR inakuwa zipo tatu kama unavyoona port tatu hapa ambazo huwa pini zake, of course hii ni female, lakini kuna male na kwa nani tatu hapa. Na hii mic yangu nayoongelea hapa, ninaongelea kwenye upande wa XLR. Hii inaitwa mic level. Sasa unapotaka kuunganisha vifaa vyako kwenda kwenye mixer, lazima ujue kwamba hivyo vifaa vyako vinatoa output gani. Vinatoa output ya mic level, microphone level au zinatoa output ya line level. Sasa hii mic level ni Ni vifaa ambavyo output zake ni ndogo. Kwa mfano kama microphone inayoongelea hapa, mic za drums, zote hizi zinaingia kwenye upande wa mic level ambazo kiwango chake cha volt ni millivolt, nataka ni 1 millivolt. Kwa unaweza kaona ni ndogo, au tunasema zina volume zake zinaanzia kuanzia negative 60 dBu mpaka negative 40 dBu. Kwa hizo ni ndogo sana ukilinganisha na upande wa line level ambazo hizi ni kwenye around 1 volt au inaweza zikawa ni 1.228 volt. Hizi inaitwa line level. Kwa hiyo ni makundi makubwa ambayo mixer inapokea. Sasa kikawaida, ili sauti iweze kuchakatwa lazima iwepo kwenye line level. Kwenye line level ndio inaweza kuchakatwa na mixer. Kwa mfano kama hii ukitaka kuweka equalizer, basi maana yake lazima hiyo sauti yako iwe kwenye upande wa line level. Na hata ikitoka kwenye mixer iliweze kwenda kwenye vifaa vingine kama equalizer au crossover au DSP kama digital signal processing unit, kama drive rack zile za digital zinahitaji ziwepo kwenye line level. Kwa hiyo ndio requirement, mahitaji makubwa. Lakini zikitoka kwenye amplifier kwenda kwenye speaker tunaziita hizo ni speaker level. Kwa hiyo basically tunapokea mic level na line level. Japo kuna line moja katikati hapa sijaizungumza, kiwango kingine tunakiita instrument level. Instrument level ni kwa mfano magitaa ya umeme yanatumia instrument level. Maana yake sauti yake ni kubwa kidogo kuzidi mic level, lakini iko chini ya line level. Kwa ndio maana kama magitaa huwa tunashauri ni muhimu kwenye mixer, kabla hajaingia kwenye mixer upitishe kwenye DI box ili aweze kuconvert. Kwanza anakuwa mara nyingi yako kwenye unbalance, inabidi convertiwe, inakuwa TS unbalance, ikonvertiwe kwenye balance ambayo lakini kwenye balance pia inapunguza ile sauti yake ili iweze kuingia kwenye microphone level. Sasa hilo ni somo lingine kwenye upande wa connection, lakini nataka tu nikupe hiyo picha. Japo kuna baadhi ya mixers zinakuwa zina high impedance, maana yake ule ukinzani wake ni mkubwa kidogo, maana yake zinaweza pia zikapokea instrument moja kwa moja. Na ninachotaka kuonyesha hivi ni nini, kwamba ni muhimu kujua hii tofauti, kwa sababu kwenye upande wa mic level ina maana uzidishi kama mara 1000 uweze kupata kiwango ambacho cha line volt. Sasa kusema cha line level ambazo ni kama hizo 1.228. Sasa ili neno line of course limetokana kwenye karne ya 20 kwenye ile teknolojia ya telephone, zile upande zilikuwa zinapitisha 1 volt, kwa ndio maana kaziita ni line level. Sasa kwa mfano una kifaa chako, lazima ujue kifaa chako kina operate wapi. Kwa mfano nikichukua kifaa ambacho kinatoa line level ambayo tunasema ni professionals. Kwa mfano kama hapa nimechukua laptop yangu nimeingiza kwenye sound card, lakini sound card inatoa line level hapa, naweza kaona hii ni line level output. Nikichukua hii output ya line level hapa nikaingiza upande wa microphone level, ina maana nimechukua sauti kubwa kuliko uwezo wa upokeaji wa hii upande wa microphone level. Sasa microphone level inapokea sauti ambayo ni ndogo zaidi. Kwa hiyo kinachoweza kutokea ni kwamba ni nini? Kwamba sauti itakuwa ni kubwa mno na inaweza kusababisha pia sauti ile kumegwa. Sasa of course Mackie hii hapa wameka dynamic range, wigo wake ni mkubwa sana, lakini kiuhalisia ikiongezeka kidogo tu inaweza ka clip. Ngoja nikuonyeshe hapa, labda niruhusu output yake uweze kuiona. Ngoja niruhusu hapa, unaweza kaiona sauti hiyo hapo. Ehe, naona hii hapa ni hiki cha kuongezea volume tunaita gain. Tukiongeza kidogo unaweza kaona hapa iko chini sana, lakini angalia sauti yake kwenye mita tayari imeshazidi 0. Ngoja nizime. Umeona hapa sauti tayari imeshazidi ngapi? 0. Na hii gain sasa hapa, labda nikueleze kitu kimoja kwenye hii Mackie. Mackie inaweza pia ya kupad, yani ya kupunguza kwa 15 dB. Hapa ni kama imepunguza. Yani sauti imeingia lakini bado imepunguzwa hapa kwa mujibu wa Mackie. Kwa maana yake hapa inaweza ikapunguza lakini pia inaweza kaongeza. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ameweka hapa. Baadhi ya mixer nyingine unabonyeza pad. Kibonyeza pad basi inapunguza ile sauti ya ambayo imekuja na line level. Kwa hiyo hapa pia inajitahidi. Sasa anyway, lakini angalia bado iko very minimum. Hapa ni kama 0, iko minus 0. Inapunguza hii sauti. Lakini angalia mahali ambapo tayari hii sauti imefika. Ngoja niruhusu sasa. Niruhusu sasa uweze kuisikia hii sauti.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Umeona hapo eh?
Ya, ngoja nipunguze kidogo sauti. Sasa angalia hapa. Kwa ikitokea kidogo tu hii sauti imeongezeka kwa sababu umeingiza sehemu ambapo sio. Ilikuwa inataka line level iende kwenye line level, na lakini umeingiza kwenye microphone level. Ikiongezeka kidogo tu hii sauti ita clip. Sasa wale ambao sio sauti ku clip, ngoja nikuonyeshe sauti inavyokuwa clip na clip vipi. Angalia hapa, nikiongeza kidogo tu, yani kidogo tu,
Haleluya Bwana, peke yako unaweza, hakuna kama wewe.
hiyo ndio sauti imekuwa clip, kwa sababu ni kubwa mno kuliko uwezo wake wa hii poti kubeba. Na kwa ufupi, hii ndio sababu kubwa sana vifaa vingi vinaungua. Kuna kipindi nafikiri kwenye video kwa nyuma nilisema vya kwamba unaweza pia ukaharibu vifaa vyako kwa sauti ndogo. Hii ndio nilichokuwa nakisema hapa kwamba sauti umeingiza ni kubwa kuliko uwezo wa poti, na maana ikiclip inapokwenda kwenye speaker yako imekuwa amplified, zile amplifier inakuwa kwenye speaker level ambayo ni sauti kubwa sana. Ikienda kule inaichanganya ule mtikisiko wa ile speaker yako, ile diaphragm, na kusababisha kupelekea ile coil inakuwa ina joto na baadaye inaungua. Kwa hiyo ni muhimu ujue ni kifaa gani ambacho kinaingiza. Sasa kwa mfano ukiangalia output yangu ya line level hapa ilikuwa natumia jack TS. Lakini mimi nikaangalia tu, okay, ngoja basi nibadilishe nitumie cable. Kwa swala sio kubadilisha kwamba kwa sababu inaingia kwenye hiyo cable basi na itafanya kazi inavyotakiwa. Lazima uwe na haya maarifa ambayo ninakupa ya know how. Tuseme ninachukua hii mic yangu ambayo ni hapa. Hii mic nimeiweka sahihi. Labda tu ngoja niondoe hii hapa. Hii mic ninayoongelea hapa ambayo iko line number 4. Iko number 4 ndio hii hapa. Hello, yeah, 1 2. Umeiona hii mic ambayo ninaongelea hapa. Tuseme hii mic sasa niitoe hii mic hapa niiweke kwenye line level, kwenye sauti kubwa. Kinachotokea ni kwamba ukichukua kifaa ambacho kimetengenezwa kitoe sauti ndogo, ukipeleka kwenye sehemu ambapo pana sauti kubwa, inaweza isisikike kabisa. Nikitoa hapa sasa nikatumia, umeona hii hapa ninaiconnect kwenye Shure SM58. Hii ni Shure SM58. Hii ni mic level kama ninavyokuonyesha hapa. Ninaingiza hapa like this one. Alafu then ninaiweka hapa. Sasa nikiweka hapa, tume select line hii hapa, alright? Tumesema tunatumia line hiyo hapo. Angalia 1 2 1 2. Unaweza kaona 1 2 1 2, umeona ilivyo ndogo, 1 2 1 2, kwa sababu haisikiki kabisa. Hii imetengenezwa ipokee nani voltage ambazo ni kubwa, ina output ambazo ni kubwa, na microphone unapoongea inatikisa diaphragm ambayo imeonyesha na coil ambayo inapita katikati, inatikisika katikati ya ile sumaku, inatoa voltage ambazo in terms of millivolt. Sasa kwa sababu tofauti yake ya line level na hapa ni kubwa sana, kwa hiyo unakuta hapa inasikika kwa chini sana. Kwa hata kama ukiongeza utakuwa na boost noise. 1 2 1 2 1 2 1 2, hem tuone hapo 1 2 1 2 1 2 1 2. Kwa umeona hapa ni kwamba kama haisikiki kabisa, haisikiki kabisa kwa sababu hizi ni level mbili tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sasa kuweza kuangalia specifications unazofanya. Lakini nikichukua hii microphone yangu hapa, nikirudisha sasa, naitoa hapa, naitoa hii microphone kwenye line level, naiweka sahihi, narudisha hapa ambayo ni ile channel yake mic level, naenda kwenye mic level port, sababu sauti zake hizi ni ndogo. Hii hapa ni cable yake ndo hii, nimeileta hii hapa sasa kwenye XLR ya nao ninaongea sasa. Okay, nimeweka hapa 1 2 1 2, yes, 1 2. Tunajaribu kipaza sauti, tunajaribu chombo cha mawasiliano. Sasa ninaongelea kwenye SM58. Sasa unaweza kuona kwamba sauti inakuwa nzuri, clarity inakuwa safi, na hata sihitaji gain kubwa sana kwa sababu tayari hii kitu imekuwa designed iweze kufanya kwenye hizi poti.
Na mpaka hapa nimefika mwisho kabisa wa eneo hili. Tutaendelea na vipengele vingine kwenye upande wa audio mixer. Sasa nikuombe ndugu ambaye unayenitazama, ili kupata mafundisho haya ambayo ni bora, yamechujwa na kutazama kwa undani zaidi, embu usubscribe kwenye YouTube channel hii ili hizi video hizi na pindi ninapozituma uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Lakini endapo uko interested au ungependelea zaidi kuweza kujiunga na group la WhatsApp ambapo tunapeana taarifa mbalimbali, tunabadilishana teknolojia inayohusiana kwenye tasnia ya mambo ya vyombo vya muziki, basi usisite kunitumia message yako kwenye upande wa kwenye namba ambayo iko mwisho wa video hii au kwenye descriptions hapa, kwenye maelezo hapa chini, ili niweze kukuunga kwenye group hii uweze kujifunza zaidi, lakini kupeana taarifa mbalimbali kwenye tasnia hii ya mambo ya vyombo vya muziki.